Lakini Mungu atukumbuke kupitia sehemu hii ya sadaka ya fungu la kumi. Na tunajua sehemu ya kumi kuna maneno Mungu ameyaelezea moja kwa moja kwamba atasimama kuyafanya. Na ile kwamba kuna mengine hajasema, wewe ukisema si kwamba hatafanya. Maana yake atafanya. Kwa hiyo mnakaa mnaiombea. Mtoto anaweza asipeleke hiyo sadaka kwenye madhabahu, lakini hilo jambo limepandwa kwenye moyo wake. Kumbe sehemu ya kumi sio ya kwangu. Sehemu ya kumi ni ya Bwana. Kwa hiyo anaanza kujifunza taratibu taratibu. Kama una desturi ya kumpa hela ya shule, unamfundisha pia. Kila siku nakupa 500. Kwenye hiyo 500 kila siku 50 sio ya nani? Sio ya kwako. Jitengenezee utaratibu wa kumpenda Bwana katika sehemu ya kumi, kwa sababu anakuona mzazi, kwake halitakuwa jambo gumu. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Asa anasema kupitia zaka atafanya nini? Anasema atatufungulia madirisha ya mbinguni. Hii nyumba hii ya ibada tuna milango mingapi? Tuna milango miwili Madirisha. Milango mingapi? Mitatu. Madirisha. Kwa nini Mungu asiseme nitawafungulia milango ya mbinguni? Kwa nini Mungu aseme nitawafungulia madirisha? Baraka zake sio za kitoto. Alafu asemi nitawapa, anasema nitamwaga. Yaani mtu aliyetupa hela na aliyemwaga hela, yupi ametoa hela? Haleluya. Haleluya kanisa. Anasema hivi, nitawamwagieni baraka kwa sadaka ya zaka. Anasema sitazuia madirisha yangu ya mbinguni kwa ajili yenu. Nitahakikisha hayo madirisha yamekuwa wazi. Hayo madirisha yamefunguka. Na hizo baraka nahakikisha nazimwaga kufika kwako. Kwa nini? Umenijaribu. Lakini kwa njia ya sadaka anasema nitamkemea yeye alaye. Tuseme ukweli, tuko madhabahuni pa Bwana. Wangapi wakipokea mshahara tu ndo shida zinafuatana kufuata hiyo mshahara? Tuseme ukweli. Hayupo? Tuseme ukweli. Yaani wakati mshahara haujafika, vikohozi kimya, magonjwa ya aina yote kimya, misiba kimya, shida ya kutoboa mfuko kimya. Pale tu ile wiki kwenye akaunti nding linaanza 1, 2, 3. Wangapi? Tupo. Najua tupo. Haleluya. Tupo. Mungu anasema kupitia zaka atazuia kila alaye, kwa sababu iko roho ilayo na inapata uhalali. Tunaenda madhabahuni pa Bwana, tunaanza kumwambia Mungu, Mungu, ninaomba unibariki, ninaomba unilinde, ninaomba unitetee. Na tunajua kwamba shetani ibilisi ni mshtaki wetu kwa Baba. Waga wenyewe wanakutana, sio kwamba hakutani. Hata ukisoma habari ya kitabu cha Ayubu, asema umetoka wapi? Walikuwa wanasemezana. Kwa hiyo shetani anaenda pale anamwambia Bwana, huyu mtu ni mwizi. Huyu mtu Bwana, ninaomba niguse ni vya kugusa. Kwa nini? Kwa sababu hajakutolea. Na Yesu anasema anayo sababu, ni neno lake lipate kutimizwa. Alafu ukimaliza kwenye yale matatizo, ile hela panatulia kabisa kabisa, inasubiri tena ijayo. Magonjwa yanaandamana hapo kila siku, akitoka mtoto huyu anakuja huyu, anatoka, ikiisha tu ule ugonjwa umeenda wapi? Na haili sasa sehemu ya ile 10 tu, kwa sababu tumezuia sehemu ya 10 kwa ajili ya Bwana, yenyewe itakula zaidi ya ile 10, Itakula na faida juu yake. Kumbe tunapotoa zaka tunajijengea ulinzi. Shetani akitaka kuja, Mungu wewe unaanzia wapi? Amezingirwa huyu. Ameachilia jeshi la malaika pande zote. Akitaka kugusa anasema wewe unagusaje? Kuna kitu amewekeza hapa. Kuna sadaka inazungumza usiku na mchana. Wakati sisi hatuzungumzi, sadaka inasema. Inasema mbele za Mungu ya kwamba ninalinda, ninafanyika boma, ninafanyika ukuta wa moto kwa sehemu ya 10. Lakini tusipotoa, mlango unakuwa wazi. Mungu atusaidie. Lakini anasema pia mizabibu yetu haitapukutisha kabla ya wakati wake. Yaani unapata wazo zuri kabisa, zuri lenye malengo na kufikia mafanikio, lakini ufikii wapi? Hatima yake. Na mwingine anasema nikiwa na wazo, yani naona kabisa hili wazo ni zuri na naona linakwenda kunifanikisha. Yamkini anamshirikisha mwenzake kwamba atamuombea. Siku mbili anamwona mwenzake kaingia kwenye utendaji wa lile wazo na ametoka. Tutafikia zile baraka timilifu ambazo Mungu amezikusudia kupitia fungu la 10. Mzabibu hautapukutisha kabla ya wakati wake. Hatutakuwa na mimba ya kuharibika. Yani manake vitu havifikii hitimisho. Tutakuwa na vitu ambavyo vitampa Kristo utukufu. Kwa nini? Kwa sababu tumekubali kuenenda sawasawa na sheria ya neno la Mungu. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula. Kila wakati chakula kitakuwepo, kitakuwepo hapa hekaluni mwa Bwana, lakini kitakuwepo kule nyumbani kwetu. Kwa nini? Kwa sababu tumetoa kila mmoja kwa kadri Mungu alivyombariki. Kwa hiyo ndugu zangu, pamoja na sadaka zote tunazotoa, si kwamba Mungu hazioni, anaziona, tena anazithamini, lakini usisahau sehemu ya 10 ya Mungu. Jijengee tu taratibu, ita na familia yako, zungumzeni kwa pamoja. Na kuna wakati mwingine wengine wanatoa, akiona hii hela inashikika, hii ndio wanatoa fungu la 10. Lakini hii 10,000 nitoe fungu la 10, 10,000 inabaki 9,000. Na mtumishi mmoja nilikuwa namfuatilia, akasema yeye aliokoka mwaka 1997. Ni mtumishi tu mkubwa. Wakati ameokoka, kitu cha fungu la 10 alikuwa hakijui kabisa. Alikuwa anasali lakini alikuwa hakijui. Baadaye akawa anafundishwa na Roho Mtakatifu kibinafsi sana kwa habari ya fungu la 10. Na anasema akaanza kujaribu. Akawa anaona Mungu anamjengea uaminifu. Yaani hata wakati mwingine akipata kila kitu kinatulia. So unajua hela ina nguvu eh? Yaani hela jamani ina nguvu. Ujue hela ina nguvu kaa wakati hauna hela. Una mipango kibao. Kibao. Ila kitatu ninayotarajia sehemu fulani nikiipata hii, nitaenda kufanyia hiki. Na hii nitafanyia hiki. Na saa nyingine tunaandika na kufanyaje? Na kuandika. Ngoja ishike 300,000. Hata saa nyingine vyote vile ulivyoandika hata kimoja. Yeye anaanza kukuambia mimi sitaki kwenda huko, mimi nataka kwenda huko. Na unakuta tunaifuata hela. Sio hela itufuate sisi. Ina nguvu. Kwa hiyo anasema ikafika wakati akipata hela kila kitu kinatulia, Mungu kwanza. Huyo moyo ulipondeka kweli. Alijiachia kwa Bwana. Yaani kila kitu kiwa kinanyamaza, akishatoa fungu la 10 ndo anaanza kufunguliwa sasa kwa ajili ya vitu vyake na vyake na vyake. Anasema hivi, sasa hivi hamtolei Mungu sehemu ya 10. Yeye ni mahusiano yake na Mungu. Anasema sasa hivi kila sehemu ya 70, yani yeye anabaki na 30, lakini amebarikiwa sana. Na anasema ninapata wakati mwingine Namwambia Mungu tuliweka patano. Anasema alikuwa anapandisha kidogo kidogo. Anambia Mungu, sasa kwa kiwango hiki ulichonifikisha, mimi sikutolei 10, nitakutolea 15, nitakutolea 20. Anaweka patano na Mungu wake. Anasema sasa ninatoa 70, yangu ni 30. Na hajawahi kupungukiwa, hajawahi kuachwa. Nini? Alijenga uhusiano wake yeye na Mungu. Nikusihi mpendwa, unaweza kuanza kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Hatuwezi kuruka pap. Hata mtoto anazaliwa amelala tu, hata kugeuzwa ndo mpaka huruma ya mzazi aje amgeuze, lakini atafika mahali katabingirika bingirika kenyewe hapo kitandani au mahali ulipomlaza, lakini baadaye anaweza akaanza kukaa, anaweza akaanza kutambaa, hatatembea, hatakimbia. Kwa hiyo twende hivyo hivyo kidogo kidogo. Anza. Unaweza ukadonoa leo, kesho umeshindwa, lakini kesho kutwa fanya tena. Usiache kumtolea Mungu sehemu ya 10. Na tukiujenga uaminifu kwenye madhabahu ya Bwana, Bwana anachofanya ni kuhakikisha anafisha ile tamaa ya kwake ya kuchukua cha kwake kwa ajili yetu, anakiondoa ndani yetu, alafu anaanza kututengenezea msuli wa kujua Mungu kwanza, alafu nafuata vingine. Roho Mtakatifu atusaidie. Mimi binafsi namshukuru Mungu sana, alishanitoa huko kabisa. Nikipata sehemu najua sasa hii 10 sio yangu. Na shida la nini nimejipanga hivi? Nasema sehemu ya 10 sio. Na nikivuka hilo jaribu, milango inapofunguka na lile tatizo lingine linapoondoka sijuagi. Mungu sio muongo. Mungu sio dhalimu. Mungu hadanganyi. Neno la Mungu limehakikishwa. Neno la Mungu limepimwa. Ninakualika mpendwa, kanisa limetujengea utaratibu mzuri kabisa. Kila Jumapili ya kwanza sehemu ya 10. Usione tu akina fulani fulani wanasogea kwenye madhabahu ya Bwana. Bwana anataka na wewe usogee kwenye madhabahu yake. Wote tusogee, kila mmoja ameshika sehemu ya 10. Kwanza, jambo la kwanza mbinguni ni furaha, kwa sababu wote tumetembea kwenye neno. Lakini la pili, shetani hatunamshangaza huko kuzimu. Imekuwaje katika kuabana kona kona zote zile, leo wamesogea kwenye madhabahu ya Bwana. Kwa hiyo inakuwa aibu kwa shetani. Wakati mwingine tunapoketi kwenye viti na ni siku ya fungu la 10, na si kwamba Mungu hajatubariki, shetani anapiga makofi na kushangilia, na huyu nimemkamata, na huyu nimemkamata, na huyu nimemkamata, na huyu nimemkamata, na tunalisoma neno. Basi tumuumbue shetani kwa kutenda iliyo mapenzi ya Mungu. Ikifika siku ya fungu la 10, usihimizwe. Jihimize nafsini mwako kwamba sehemu ya 10 sio ya kwangu, sehemu ya 10 ni ya Mungu. Na unapofika madhabahuni mwambie Mungu, nini nakujaribu? Kama ulisema madirisha, nataka niyaone. Na utaanza kushuhudia wewe mwenyewe binafsi, Mungu sio muongo. Labda utoe huku unaanza kulalamika. Sasa hicho ni kitu kingine. Na ukitoa, toa kwa moyo wa kupenda, tukijua kwamba vyote ni Mungu. Pasipo Mungu hakuna tunachoweza, lakini anatuwezesha. Anayetupa nguvu za kwenda kazini ni nani wapendwa? Anayetupa afya njema, anayetupa kuelewana na bosi, anayetuletea wateja kwenye hiyo biashara. Tukitambua kama vyote ni Mungu, hatutakuwa wachoyo kwa Mungu, kwa sababu sisi na tulivyo navyo sio mali yetu. Sisi na vyote tulivyo navyo ni mali yake. Lakini huyo mwenye mali yake anasema wewe kula 90 mwanangu, kula tu. Ila sehemu ya 10 leta madhabahuni. Na ikiletwa madhabahuni inawagusa wengine, inawagusa wahitaji, inawagusa wajane, na wakati mwingine yamkini Mungu anaweza kukusemesha. Yamkini hata usilete madhabahuni, akakubebesha kupeleka kwa mjane, kwa yatima au mtu fulani. Usifanye moyo wako mgumu. Maadamu sauti ya Bwana imekusemesha, anajua nini anachotaka kufanya kwa huyo mtu. Tii na kutenda kwa Bwana ili kujenga ufalme wa Kristo. Na Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tumsihi Roho Mtakatifu atupe umoja kama kanisa, tukitambua kwamba sisi tu viungo, kila mmoja kwa mwenzake. Kidole kikiumia tunaumia wote kwa pamoja. Lakini pia tulete sehemu ya 10 ya sadaka zetu kwenye madhabahu ya Bwana. Jumapili ni sehemu ya fungu la 10. Ukipokea au umeshapokea mshahara wako, weka kwenye bahasha yako, anza kuiombea. Mshukuru Mungu na endelea kuiombea, endelea kusemesha. Unaweza kushangaa Mungu anakupandisha mahali ambapo hukujua utapanda. Kumbe sehemu ya 10 imeenda imeondoa vizuizi, imeondoa vipingamizi, inakulifti, inakupandisha. Kwa nini? Ni sadaka inanena kwenye madhabahu ya Bwana. Mungu Roho Mtakatifu na atusaidie sasa na hata milele. Amen. Tumshukuru.